Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni mara nyingi huwa nafanya mahojiano na watu na huwa tunafanya na watu ambao kiuhalisia tunaweza tukawa na umri sawa, wapo kwenye sanaa, lakini leo nimepata heshima kubwa sana ya kukutana na mama yangu hapa. Huyu mama, kabla tujaanza kumsikia ama kusikia chochote kutoka kwake, naomba nimwelezee kidogo sana. Mimi nisiwe mnafiki, kwa mara ya kwanza nimemwona kwenye hii filamu ambayo imenishawishi kumtafuta na kuonana naye leo. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha uhalisia wa mama wa Kiafrika anatakiwa kuwaje, lakini amekuja kutuonyesha kwa vitendo upendo wa mama kwa mtoto upo vipi. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao unafuatilia tamthilia inayoruka kupitia kwa Chumvi Nyingi Gang kwa sasa inaitwa Black Lion ama Simba Mweusi, nadhani utakuwa unamfahamu Mama Batuli. Mama Batuli mle ndani amevaa uhusika wa mama ambaye binti yake amempenda kijana mwenye matatizo na matatizo yenyewe huyu kijana kile inapofika saa 6 usiku huwa anabadilika kuwa mnyama wa mwitu. Mbaya zaidi ni simba. Tunafahamu urafiki wa simba na binadamu haupo. Kwa vyovyote alipo simba, binadamu akiwepo ni nyama, lazima atakula. Lakini mama ameonyesha kujali, kupenda na kuthamini furaha ya binti yake Batuli ambaye amempenda huyo kijana. Mara ya kwanza alizimia mara baada ya kumuona kijana akibadilika kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa mimi nimeishia katika sini ambayo mama ameomba kukutana na kijana ambaye aliweka mateso kwa mtoto wake. Ilikuwaje? Lakini majina yake halisi anaitwa nani? Historia yake kwa ufupi. Tupo naye hapa leo. Naamini hata wewe unaweza kumfahamu vizuri Mama Batuli. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako mwanangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu si jambo, na nimefurahi sana leo kukutana na wewe.
Mashaallah, mashaallah. Karibu babangu.
Asante mama, kabla tujasema chochote, mimi ni moja kati ya mashabiki zako kwenye hii tamthilia. Yawezekana ukanipa nguvu ya kwenda kutafuta kazi zako zingine nyingi ambazo sijawahi kukuona. Hongera na umefanya kitu kizuri sana umda.
Asante sana, nashukuru mwanangu. Nashukuru sana babangu.
Naam. Kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza leo kukufahamu ama amekufahamu tu ukicheza sinema na nini, historia yako fupi sana mama, labda unaitwa nani, asili yako kwa ufupi, umezaliwa wapi na lini tumeanza sanaa, kwa ufupi sana.
Kwa majina mimi naitwa Rehema Salum Hali. Ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Ocean Road.
Mtoto wa mjini kabisa.
Kwa hiyo sanaa nimeanza sio muda mrefu sana, ni mwaka jana nahisi kama kwenye mwezi wa 8 hivi ndio nimeanza sanaa. Safari yangu ya sanaa ilianza hapo mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka jana. Ni mtu mzima lakini kwenye sanaa bado mchanga.
Sana kabisa.
Kitu gani kilikusukuma mama kuingia kwenye sanaa?
Kwa kweli kilichonisukuma na kijana wangu ambaye niko naye pale nyumbani, yeye huwa anafanyaga viklipu vyake, basi alikuwa akifanya ananishirikisha, mama wewe kuwa mama. Mama wewe kuwa mama. Basi nilipokuwa nafanya akasema mama kumbe wewe unaweza. Nikamwambia niweze wapi? Ah, mama unaweza. Basi kuna siku ikatokea nafasi kwa kweli, kuna mtu nilikutana naye akanambia mama unapenda kuigiza? Nikamwambia unapenda. Basi unaonaje nikakupeleka sehemu fulani hivi? Nikamwambia nitashukuru. Akaniambia basi nitakupa namba utawasiliana naye. Kweli alinipa namba za Chumvi, nikawasiliana naye. Ndio safari yangu ilianzia hapo. Nilipompigia akanipokea kwa kweli, akaniambia ni kweli tunahitaji, karibu mama. Nikaanza safari yangu ya sanaa hapo kwenda Mwalusembe. Niliwakuta wanashuti sini ya Kaya Bananga. Kwa hiyo nikaa nimeanzia hapo.
Shout out to Chumvi Nyingi. Kwa lugha nyepesi, Chumvi Nyingi ni moja kati ya watu ambao wamebahatika kukifaidi kipaji chako kwa mara ya kwanza ama mwanzoni kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa sababu kwanza nilipofika nilikuwa bado mgeni kabisa na mambo ya kamera, maana sijawahi kuwa kwenye kikundi chochote katika maisha yangu mpaka nafika umri huu hapa. Lakini amejaribu kunitengeneza, kuniweka sawa mpaka hapa unaponiona, mpaka wewe unasema mimi ni shabiki yangu.
Kabisa. Yaani kabisa.
Ni kazi ya Chumvi.
Wow. Chukua maua yako Chumvi Nyingi bwana. Mama anasema wewe ndo umemshape mpaka kuwa hapa ambapo yuko leo hii. Tumefahamu maisha yako ya sanaa kuanzia mwaka jana. Samahani kwa hili si lazima unijibu. Kama hutotaka kunijibu pia mimi nitakuelewa. Vipi labda familia mama, kama tuna familia, baba tu yupo, na vipi ilikuwa rahisi kiasi gani kukuruhusu kama yupo lakini kuingia kwenye sanaa katika umri huu?
Kwa Kwa kweli familia ninayo, lakini kuhusu baba yako mwenzangu alishatangulia mbele za haki toka 2014. Allah mrehemu na msamehe kwa aliko. Kwa hiyo niko tu na watoto wangu, aliniacha na watoto watano. Huyu wa mwisho ndo amemaliza darasa la 7 mwaka huu hapa. Kwa hiyo niko na watoto wangu tu.
Mwenyezi Mungu ampumzishe baba, lakini pia kutia nguvu zaidi wewe kuendelea kuwalea hawa watoto.
Amina inshallah.
Okay. Turejee kwenye filamu ambayo mimi nimekufahamu. Utatuambia ulianza wapi huko na umetuambia namna ambavyo umekuwa shape dealer. Na mimi unaweza kukubaliana na mimi kwamba katika filamu ambayo inawezekana mafanikio makubwa sana kwa upande wako. Yawezekana sijaziona zingine, lakini hii ya Simba Mweusi mimi binafsi naona umecheza katika kiwango cha juu sana. Vipi kwa upande wako filamu yako tangu umeanza, ipi ambayo unaona ni tamthilia imeenda vizuri sana?
Kwa kweli katika filamu zangu zote nilizocheza katika Chumvi Nyingi Gang, ikiwepo na hii Simba Mweusi, nashukuru kwa kweli, naona nimesimama vizuri inshallah.
Okay. Sawa. Turudi kwenye uhalisia. Mama, hivi mpaka ulifikiria nini kumwalika? Kwa sababu najua sasa zilipofikia katika ile sehemu ya 20 kama sikosei, wengi tunatamani kufahamu kwa nini umemwalika nyumbani kijana ambaye amechangia kuwa na matatizo kwa binti yako. Mpaka wengine anahisi mama naye au mafia nini, nataka aje ammalize kabisa kijana. Ulipata wapi ule ujasiri wa kumwalika nyumbani ili hali ulishtuka sana uliposikia kwamba anabadilika kuwa simba?
Nilishtuka kwa kweli alivyoniambia, lakini baadaye kama uliona episode iliyopita alinikabidhi barua ikiwa na maelezo yote ya yule kijana.
Barua na
Kwa hiyo yale maelezo yaliyoandikwa mimi kwenye barua mimi nayafahamu. Kwa ndio maana sikusita kumuita kwa sababu najua chimbuko la yule kijana. Na lile tatizo linamtokea limeandikwa mle kwenye barua. Kwa hiyo ndio maana nimemuita.
hivi Kina anaweza kapona?
Sasa hapo sasa ndio inabidi sasa yani wewe ukae attention. Yani angalia uko mbele, yani kuna vitu vizuri.
Mama ametukataa. Kalinda script kwa director.
Yani kuna vitu vizuri usivikose. Kwamba ujue kama kweli Kine atapona na kweli atamuoa Batuli. Na mimi niko pamoja naye kweli.
Asante. Umeniwahi mbele mama. Kwamba ni kweli kweli ukiangalia, maana moja kati ya kitu ambacho kimenishangaza kidogo, kwa sababu katika hali ya kawaida tunafahamu kina mama namna ambavyo wanathamini upendo wa mabinti zao na namna unavyoingia chumbani kumuuliza na shida gani. Of course kwa sababu mwanzo ulikuwa ufahamu kwa nini huyu anakuwa na shida namna hii. Sasa umekuja kufahamu na ulishtuka. Kinachokufanya zaidi ama kilichokuingia zaidi kama mama sasa wa Kiafrika ni kutengeneza furaha ya binti yako au kumsaidia mpenzi wa binti yako? Moyo unasema nini?
Kwanza kabisa ni kutengeneza furaha ya binti yangu kwa sababu yule kijana mimi nilikuwa simfahamu. Kwa hiyo mwanangu ninapomuona anateseka kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo kwanza kikubwa nitengeneze furaha ya binti yangu. Alafu mambo mengine ataendelea.
Okay.
Kama ni kumsaidia yule kijana, kama ni kufanyaje, lakini kwanza niangalie mwanangu anataka nini.
Okay.
Nikishajua mwanangu anataka nini sasa ndo tunaanzia hapo sasa.
Okay.
Kitu gani kinachokufanya una raha mwanangu? Nikishajua sasa ndo sasa tunaanza kusimama sasa kutafuta furaha ya mwanangu iko wapi, ili nimrejeshee furaha yake mwanangu.
Japo Batuli hajatuambia barua kaitoa wapi, lakini kuna kijana mmoja ambaye ni Kisofa bwana, rafiki wa Chumvi Nyingi, kaileta ile barua kutengeneza amani, kurudisha penzi ambapo kweli amefanikiwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe tena anaiba mpaka nguo za ndani za rafiki yake kupeleka kwa mganga. Kama mama mtu mzima, tukirudi kwenye maisha ya uhalisia, unauzungumziaje urafiki wa Kisofa na Kine?
Urafiki wa Kisofa na Kine sio mbaya. Unajua kama vile pale kwenye birthday.
Yes.
Kilichomfanya mpaka akasababisha mwenzake kumkea mwenzake kwenye tatizo lake ni kutokana na pombe. Lakini yuko naye pamoja kwa sababu toka mwanzo alijua tatizo la rafiki yake, alivyomuelezea akampokea rafiki yake, wala kuwa na uoga tena kwamba rafiki yangu kwani anakuwa hivi. Alimpokea na kukabiliana nalo lile tatizo la rafiki yake. Kwa hiyo yaliyotokea mengine yote hayo ni mapombe tu, lakini yule ni rafiki mzuri na hata vile anafanya vyote vile ni kupambana kumweka rafiki yake katika hali ya kawaida.
Okay.
Kwa sababu mganga akamwambia, bwana, ukiniletea hivi vitu huyu mtu atakaa sawa.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni rafiki mzuri ambaye anapambana kuona rafiki yake naye awe na amani katika maisha yake.
Okay. Okay. Mama, nikupongeze kwa jambo lingine ambalo kiuhalisia mabinti wengi, I mean wazazi wengi wanatakiwa kujifunza. Kipindi ambacho ukiona mwanao anazimia alafu haufahamu shida ni nini, tatizo ni nini, hii ilikuwa inakusumbua kwa kiasi gani?
Kwa kweli ilikuwa inaniumiza kama mzazi. Na ndio maana tulikuwa tumetaharuki mimi na babake. Kwa nini mara kwanza hatukujua kama ni yule kijana ndio tatizo. Tulivyomwona sasa alipokuja kwa mara ya pili kumwangalia. Kijana msichana alikuwa amezinduka, lakini baada ya kumwona tu yule kijana akazimia tena. Tukajua kumbe hapa ndio kuna tatizo. Kwa kweli tulitaharuki na tulitaka kujua kwa nini kila unapomwona yule kijana anazimia. Kama wazazi lazima inaumiza. Kwa sababu wazazi mtu hujue mwanangu nini kinamsumbua, lakini hujui. Ukimuuliza sema basi mwanangu kitu gani kinasumbua, hasemi. Lazima wazazi mnakuwa mnataharuki na mnaumia sana katika nafsi.
Okay. Lakini pia nikupongeze, ulitenga wasaa wa kumbembeleza mtoto kufahamu ni nini kinamsibu, ambacho saizi wazazi wengi wamesahau malezi, yuko bize na biashara, yuko bize na mambo mengine kadha wa kadha, tunasahau kuwapa nafasi watoto. Ingekuwa ni mzazi mwingine wa Kiafrika angesema da, utajua mwenyewe bwana, ukijisikia kunieleza utanieleza, usipojisikia basi. Lakini wewe ulitenga nafasi mpaka ikafikia hatua mwanao sasa anaamua kuja kufunguka mara baada ya kuiona ile barua. Kuna kipi cha kueleza wazazi kwenye uhalisia wa maisha juu ya changamoto ambazo vijana wao huwa wanakumbana nazo?
Kwa kweli napenda kuwaeleza wazazi wenzangu. Yaani muda kuwafuatilia watoto unatakiwa, tena ndio muhimu zaidi kuliko hicho unachokifanya. Kwa sababu ile ni familia yako. Na wewe kama mzazi lazima unatakiwa ujue tatizo la vijana wako pale nyumbani. Kwa lakini utakaposema niko busy tu na kazi, niko busy tu na biashara, sasa unaweza ukakuza biashara lakini huku nyumbani ukapoteza. Na hao watoto ambao hata biashara kwamba unaoisimamia, kwamba wewe baadaye utakuja umechoka, kijana wako atakapokuwa ana mwelekeo mzuri, anasimama katika ile biashara. Sasa umeshapofuatilia mambo yake kwamba atajua mwenyewe, atajua mwenyewe, hiyo kwa kweli inakuwa sio sawa. Ni vizuri kuweka ukaribu na watoto, kujenga urafiki na kujua nini changamoto ambazo wanapitia vijana. Sasa hivi ni mambo mengi. Wababa wenyewe watu tunaishi nao. Kumbe hao wanaweza kugeuka akamlaghai mtoto, akamfanya kama yeye ndo mke. Sasa wewe usipoweka ukaribu na mtoto wako, anaweza akawa anapata matatizo mazito, lakini anashindwa kukwambia mzazi. Lakini unapoweka ukaribu na ukamfanya rafiki, ukatoka naye, ukazungumza naye, ukamwambia mwanangu kuna niki, kuna vipi, kuna vipi, basi naye anajikuta kumbe huyu ni rafiki yangu, akatoa yale ya moyoni akakwambia, ukajua kumbe mwanangu kuna changamoto ambazo anapitia. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu tusijikeep busy sana kwenye mambo ya kijamii, kwenye kutafutaji. Tuangalie na familia zetu. Watoto wetu wanapotea kutokana na wanakosa mwelekeo wa wazazi. Mtoto mzazi anatoka asubuhi kurudi usiku wa manane. Unatoka alfajiri, mtoto hajaamka, unamwachia mtoto dada wa kazi. Changamoto unazopita nazo zote mchana hapo, uzijui. Wanachukuliwa na mabodaboda, mpeleke shule. Kumbe yule bodaboda mwenyewe yule ndo hasimu mkubwa wa mtoto wako. Lakini kwa sababu huna muda na uwezi kujua, wakati unakuja kujua tayari mtoto kashaharibikiwa.
Haribikiwa.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Ni vizuri kufuatilia maendeleo ya mtoto na kujua changamoto za vijana wetu zinaendaje.
Okay. Mama, hii ni nasaha kubwa sana ambayo kwa kweli kwa kizazi cha sasa kuzipata ni mara chache sana. Asante kwa hili.
Asante.
Tumalize na hili. Furaha ya binti yetu tunaiona unaenda kuitengeneza. Kitu ninachokisubiri mimi, hivi babake ataruhusu kweli?
Yaani yule mzee ndo ananipa changamoto. Yule mzee ndo ananipa changamoto, lakini nina imani nitapambana mpaka nihakikishe mwanangu anabaki na furaha yake.
Okay. Na furaha yake. Lakini mama, da mama. Sema umegoma kutuibia, ila mimi natamani mama kweli anamuhitaji yule kijana kweli. Kijana huko mpaka mama mwenye nyumba yake anataka kumtimua.
Mwenye nyumba yake anataka kumtimua na alishakuja nyumbani mwangu kutaka ushauri ambaye muhamishe huyu kijana kama vipi.
Ushauri yeye.
Kwa kweli hapo ndo tusikilizie sasa kama kweli mimi nina lengo haswa la kumsaidia yule kijana ili aje awe mume wa binti yangu, na kweli Batuli atakuja kuolewa na yule kijana.
Saidia.
Kwa hiyo hapo tumeweka kwenye mabano.
Mabano.
Waendelee kutufuatilia jamani, Simba Mweusi si mchezo.
Au ndio.
Sana, Simba Mweusi si mchezo, endeleeni kutufuatilia kwa kweli.
Aise, Simba Mweusi si mchezo. Endeleeni kutufuatilia. Ni maneno ya Mama Batuli, jina ambalo ama uhusika ambao ameuvaa kwenye Simba Mweusi. Binafsi mama, nikurejee tena, nimalize na hili kuambia kwamba hongera, kazi yako tunaiona na naamini ni wengi wanaifahamu. Mimi ni mara ya kwanza leo nazungumza na wewe, lakini nikuahidi kitu kingine. Mimi siwekagi ahadi, ni muoga sana wa ahadi. Lakini kuahidi kitu kimoja kwamba nitakuja kuzungumza na wewe tena, naamini kwenye kazi zingine.
Inshallah.
Na katika siku hiyo nikija, nataka nije nikukute katika mazingira mengine tofauti mno. Kama leo nimesema nimeikubali hii kazi, basi natamani nije nikusifie kwa ukubwa zaidi kwenye kazi zingine. Naamini unaweza unachokifanya, endelea kufanya. Wanakukatisha tamani wengi, hasa kwa umri wako. Mama, unaacha kupumzika, uende na shughuli zingine. Lakini namshukuru pia Chumvi Nyingi amekuweka kwenye uhusika ambao yes, unastahili kuwa na uhusika huo kama mama. Neno la mwisho kabisa ambao napenda kuzungumza na mashabiki wako, yawezekana leo pia ukapata mtu ambaye anatamani huyu bwana Hatua, mbona anamsifia huyu mama, amefanya kitu gani? Labda anakupata wapi? Zungumza nao.
Kwa kweli mimi napatikana Chumvi Nyingi Gang na magengi yake.
Naam.
Sasa hivi tuna series yetu ambayo inaendelea, Simba Mweusi, ziko mbili. Ile nyingine inaitwa House of House nini sijui.
House of Trouble.
House of Trouble. Ile inapatikana Chumvi Nyingi TV.
TV na
Hii hapa hii Chumvi Nyingi Gang.
Gang.
Kwa hiyo ukimtaka kumjua Mama Batuli anapatikana wapi? Ingia Chumvi Nyingi Gang.
Okay.
Subscribe pale utakuwa unapata tamthilia zetu nyingi tu. Nimetoka mbali sana kwenye tamthilia nyingi nyingi. Tamthilia hii ndo nimebadilika.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa makaniki. Kwa hata kwenye comment zile zingine zinashuka, jamani, Nyangema sasa hivi amechoka makaniki.
Ehe.
Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa kaniki.
Ehe. We.
Sasa hivi nimebadilika. Kwa hiyo muendelee kutufuatilia jamani.
Maskini. Kumbe inawezekana mimi ndo nimechelewa. Mimi naona ninaweza kana kuona wa moto sasa, kumbe kuna wengine wamekufaidi sana huko nyuma mamangu.
Vibaya mno. Kama kuna hii imepita nyingine sifilewi. Aise, hiyo nilikuwa kikongwe kabisa, natembelea na mti hivi. Meno kama sina mdomoni.
Safi sana.
Kwa hiyo endelee kutufuatilia jamani. Tunashukuru sana wanangu jamani, muendelee kutufuatilia Chumvi Nyingi Gang na magengi yake. Kipaji ya Kilogeki back to back. Kwa kweli mwandishi wetu kwa kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu amempa kipaji.
Wow. Na.
Kila kitu kikitoka ni cha moto. Kila kitu kikitoka ni cha moto.
Okay.
Kwa hiyo kama unataka kumuona vizuri Mama Batuli, fuatilia sasa Simba Mweusi, Chumvi Nyingi Gang.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Utanikuta Mama Batuli pale na Batuli wangu na mume wangu natamba naye.
Mashallah, binti yako mama.
Nimezaa baba.
Hayo umezaa mama.
Nimezaa, tumbo langu halijatoa uchafu. Nimetoa vitu vizuri.
Kuna
Kwani mama mtu unamuonaje?
mashallah. Hapo tunasema tunaogopa tu sije tukavuka mipaka, lakini tukirudisha miaka kadhaa 20 nyuma sijui mama ilikuwaje.
Si mchezo. Kama unavyomuona Batuli.
Awe. Hivi hakuna posa nyingi nyingi pale kwa Batuli nyuma ndugu yetu Kine bwana.
Zinakuja zitakosaje mtoto mzuri kama yule?
We.
Anaenda chuo huko, ndio maana nimwambia mwanangu watu wengi wanakuja, wenye magari, wenye nini, lakini umeangukia kwa huyu mtu.
Huyu mtu mapenzi yana nguvu.
Mapenzi yana nguvu sana.
Lakini hongera kwa kuheshimu furaha ya mtoto.
Amina inshallah.
Aisee babangu, asante kwa muda wako. Binafsi nimefurahi sana na kiukweli nakwambia kila lenye heri.
Amina.
Mwenyezi Mungu akupe unachostahili, maana unaweza ukatamani mengi lakini si kwa ajili yako.
Amina. Amina.
Kila anachokipanga Mwenyezi Mungu basi kipite katika njia yako.
Ndio chao. Inshallah, inshallah.
Okay. Asante, tulikuwa na Mama Batuli. Kama una maoni yoyote na kuna swali ambalo ungependa kumuuliza, niachie kwenye ulimwengu wa comment, kwenye maoni hapo, nami nitamfikia. Lakini kwa kazi zake nyingi ameshakwambia anapatikana Chumvi Nyingi Gang. Pita Instagram, TikTok, YouTube, jina hilo hilo Chumvi Nyingi. Ukimhitaji mama utampata. Na kwa wale ambao yawezekana mnatamani kufanya naye kazi, naamini milango haijafungwa kwa Chumvi Nyingi. Kikubwa ni kuzungumza na uongozi wake ili tuendelee kusapotiana na kumpa nguvu zaidi, kwa sababu anapoonekana katika majukwaa tofauti tofauti ndivyo uwezo wake unavyozidi kujidhihirisha zaidi. Pita kwenye Instagram ya Chumvi Nyingi, lakini pia nenda YouTube kama Chumvi Nyingi Gang, utapata hiyo filamu yao ambayo inaendelea kwa sasa inaitwa Simba Mweusi. Lakini Chumvi Nyingi TV wana filamu yao nyingine huko, sasa ndio utakutana na vituko vya yule Chumvi Nyingi unayemjua wa comedy comedy. Yes, utakutana na House of Trouble. Mpaka muda na wakati mwingine, hii ni Hatua TV with you everywhere.